La Yesu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ninakukaribisha kwenye mafundisho haya ya neno la Mungu ambayo yamebeba kichwa cha somo kinachosema ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Naitwa Mwalimu Nickson Kipangula wa huduma ya maombi ya urejesho. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wakati huu ambao Mungu unataka kuachilia hekima na maarifa na neema katika utukufu wako, e Bwana, ili watoto wako wakujue wewe, wakalijue neno lako na wakajue haki zao katika ufalme wa Mungu, na wakajue namna ya kuendea zile haki ambazo Mungu umeziandaa kwa ajili yao sawasawa na mapenzi yako. Ninaita uwepo wako, ninaita nguvu ya Roho Mtakatifu, masikio yao na macho yao ya rohoni yakafunguke katika jina la Yesu, ili Mungu kile ambacho Bwana umekikusudia siku hii ya leo kikaachiliwe ndani yao, na Mungu akapate ukombozi timamu, ukombozi timilifu, wakainuliwe katika viwango vilivyokusudiwa na wakapate uvuvio wa nguvu ya Roho Mtakatifu kuendea ule mji wa ahadi sawa sawa na neno la Mungu, katika jina la Yesu, amen. Leo ni siku ya kwanza ya semina yetu kwa njia ya mtandao, ambapo tunakwenda kujifunza hili somo na Mungu atatusaidia kutupitisha kwa kina sana, tujue mambo mbalimbali katika ulimwengu wa roho yanavyoenda na jinsi ambavyo unatakiwa kucheza kwenye nafasi yako ili upate unachotakiwa kukipata. Sasa semina yetu itakuwa ya siku tatu na tunaanza leo tarehe 27, tutamaliza siku ya Jumapili tarehe 29. Na ninatamani sana kwamba ufuatilie kwa undani kabisa na kwa ukaribu kila point ambayo naisema, kwa sababu najua itakusaidia. Lakini pia kama una uwezo, uwe na kitu cha kunote, uwe na kitu ambacho unaweza ukawa una note ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea, usipitwe na somo ambalo linaendelea. Hata kama nitaenda haraka mahali fulani, lakini kama una note utajikuta kuna muda utakumbuka kwamba ni rejee na nipate kile ambacho ninatakiwa kukipata kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sasa tunapokwenda kuanza ili somo, tuanze kuona maana ya maneno mbalimbali yaliyopo kwenye kichwa hiki cha somo, ili hata tutakapoendelea mbele tujue tunaenda wapi na tunaenda na nini. Somo, narudia, linasema ushindi dhidi ya dhambi, magonjwa na vifungo. Sasa kuna maneno ya msingi ambayo yako kama manne hapo, ambayo natamani uyaelewe moja moja pia. Neno la kwanza ni ushindi. Ushindi. Sasa unaposema ushindi unamaanisha nini kimsingi? Kuna maana mbalimbali ambazo zipo zinazohusu ushindi. Maana ya kwanza unaweza kusema ushindi ni kufanya kitu zaidi ya kingine au mwingine. Ushindi ni kufanya kitu zaidi ya mwingine au zaidi ya kitu kingine. Huo ndio tunaita ushindi. Maanake kama mlikuwa timu ya watu watano, mnatakiwa kukimbia mbio za mita 100. Ushindi una definition kwa sababu una maelezo au specification au vitu ambavyo unatakiwa kuvikidhi kama vigezo ili uonekane mshindi. Kwa hiyo wanaposema mbio za mita 100, Sana huwa wanaangalia jambo la kwanza spidi, kwamba yule mwenye spidi zaidi aliyewahi kufika kabla ya wengine, huyo ndo ambaye anachukuliwa kama mshindi, kwa sababu amewapita wengine. Kwa sababu hapo hatuangalii pumzi, kwa sababu ni mita chache. Ingawa kuna wengine huwa wanafeli hata mita 100, unashangaa amekimbia yuko kwenye mita 70 anadondoka chini. Lakini kiukweli mita 100 kinachoangaliwa sana ni spidi kuliko pumzi. Lakini kiambiwa kwamba kuna kilomita labda kuzunguka kilomita 1, 2, 3, 4, 5, maanake hapo sana sana wanapima spidi lakini pia na pumzi. Lakini pia maana nyingine ya ushindi ni kukinyamazisha kingine ili cha kwako unachotaka kiongee, au kumnyamazisha mwingine au kufanya mwingine aweze kutulia au kunyamaza ili wewe uweze kuwa na cha kusema au uweze kusema kile ulichonacho. Kwa hiyo kile ulichonacho kimekuwa na nguvu kiasi ambacho kile kingine ambacho kilikuwa kinasema kinanyamaza. Ile sauti iliyokuwa inasikika inanyamaza. Ukifuatilia kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Bartimayo wakati anamuita Yesu anasema kulikuwepo na mambo mawili. Kwanza kulikuwa na makelele, maana watu walikuwa wamemzonga Yesu, wanatamani kusikia anachokisema na nini, msongamano mkubwa sana. Lakini cha pili ilikuwa ni kwamba kuna watu walikuwa wanamnyamazisha Bartimayo. Biblia inasema watu wengi wakamwambia Bartimayo, nyamaza, nyamaza. Ingawa watu hao hao walimwambia Bartimayo kwamba Yesu Mnazareti anapita. Bartimayo alipouliza ni nani huyo, lakini bado wanamnyamazisha. Lakini sauti ya Bartimayo ilijivika nguvu, ilikuwa ni kubwa kiasi ambacho Yesu alisikia. Kiasi ambacho Yesu alisikia. Manake zile sauti nyingine ambazo zilikuwa kinyume naye zinamrudisha nyuma zikashindwa. Bartimayo akashinda. Haleluya. Maana nyingine ya kushinda ni kuwa juu ya kitu kingine. Juu kiuwezo, juu kinguvu, juu kimafanikio. Hiyo inaitwa kushinda. Manake umeshinda. Sasa tusome kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka 39. Warumi sura ya 8 mstari wa 37 mpaka mstari ule wa 39. Neno la Mungu linasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sasa hebu sikiliza vizuri. Anasema kwamba katika mambo yote, lakini katika mambo yote, hayo mambo yote ameyazungumza hapa mwanzo, dhiki, shida, njaa, magonjwa na kila kitu. Katika mambo yote, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa nini? Kwa yeye aliyetupenda. Kwa hiyo kushinda kwako wewe ni kule kuwa attached, kukamatana, kushikamana na yule ambaye anauweza au ameshinda tayari zaidi ya wale ambao wako wanafight ushindi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, unapokuwepo ndani ya Yesu Wewe ni mshindi tayari kabla hata vita haijaanza. Unapokuwepo ndani ya Yesu, wewe ni mshindi tayari. Maana yake kuna mahali ambapo upo ambapo shetani hana uwezo wa kukufikia. Shetani hana uwezo wa kukugusa. Shetani hana uwezo wa kukuinfluence, kukupeleka mahali ambapo sio sawa. Haleluya. Ndio maana anamalizia anasema, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga. Yaani kule kutengwa na upendo wa Mungu, kutengwa na upendo wa Mungu ni kushindwa. Ukiona unatengwa na upendo wa Mungu, yani kuna kitu kimeingia kimekutenga na upendo wa Mungu, maana yake umeshindwa. Maana yake umeshindwa. Kwa hiyo anaposema kwamba hakuna chochote kitakachotutenga na upendo wa Mungu, ndio maana ametangulia kwa kusema tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunashinda nini? Kukaa ndani ya pendo la Mungu. Huo ndio ushindi ambao anauzungumza. Tunashinda kwa maana ya kwamba tunaweza kukaa ndani ya pendo la Mungu ambapo hakuna chochote ambacho kinaweza kikatuondoa ndani ya pendo la Mungu. Na kwa sababu hakuna chochote ambacho kinaweza kikatuondoa kwenye pendo la Mungu, kwa maana hiyo sisi ni washindi hata kabla hatujaanza kupigana vita. Haleluya. Sasa kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinakufanya ushinde. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo vinaweza kukufanya ushinde au vinakufanya ushinde wewe. Jambo la kwanza, ushindi wote wa kiroho unategemea mambo mawili. Jambo la kwanza ni maarifa au kujua, maarifa juu ya nguvu ulionayo na mahali ulipo. Naposema mahali ulipo, manake ni ile mamlaka ulionayo, nafasi uliyowekwa katika ulimwengu wa roho, ambayo hiyo kwa namna ambayo inakuwepo, yani ile nafasi ndio inakufanya ushinde kufikia pale ulipo. Hauwezi ukashinda zaidi ya pale. Kwa hiyo kama nafasi yako, kwa mfano kuna mwanafunzi ambaye anasoma, yeye huwa anashika 10 bora, lakini 10 bora yake ni kukua watano, wa sita. Kwa utofauti na yule anayeshika nafasi ya kwanza ni nini? Ni kwamba huyu anayeshika nafasi ya kwanza amemzidi maarifa. Amemzidi maarifa. Kwa maarifa, kujua maarifa juu ya nguvu ulionayo. Yaani upate maarifa juu ya nguvu ulionayo na mahali ulipo katika ulimwengu wa roho au mamlaka ulionayo. Mamlaka inakuja na position. Mamlaka inakuja na nafasi, mahali ulipo. Unaweza ukasimama leo, sina uhakika sana kama hapa rais ananisikia. Namaanisha sasa wewe ambaye unanisikiliza kwamba unaweza ukasimama leo ukaongea kauli kama ya rais, lakini usichukuliwe maanani. Kwa nini? Kwa sababu ile mamlaka, ile position hauna. Unaweza ukawa na nguvu za kuwa rais. Kuna wagombea ambao wanagombea, wanajinadi sera zao, sera zao zinaonekana, wana uwezo wa kuwa katika level ya urais, lakini kwa sababu hawajawa kwenye ile position, hawajawa fixed kwenye ile position, kwenye ile nafasi, ile mamlaka wanaikosa. Anaweza akatangaza, yani ibuka leo utangaze hata kwenye vyombo vya habari, ita vyombo vya habari vyote mpaka CNN, mpaka vyombo vya kimataifa, alafu tangaza kwamba siku ya kesho itakuwa ni siku ya mapumziko nchini Tanzania. Alafu uone kimbembe hicho kitakachotokea. Kwanza hakuna atakaye kutii, wote wataingia kazini, wote watafanya kazi, wafanyakazi wa serikali, taasisi mbalimbali na nini, wote watafanya kazi. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, utakamatwa, utashikiliwa, Unaweza ukafungwa. Kwa nini? Kwa sababu umezungumza nje ya mwenye mamlaka. Umezungumza pasipo ile mamlaka. Sasa ndio maana ukisoma kuna jamaa fulani katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, kuna jamaa fulani hivi. Hawa jamaa wanaitwa wana wa Skewa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19. Hawa jamaa wanaitwa wana wa Skewa. Mstari wa 13, sura ya 19 mstari wa 13, Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, means hawajawa na position, hawajawa na nafasi, wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwapo wana saba wa mtu mmoja, Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Saba. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Yaani Yesu anamjua kwa sababu wameshamuona tangia hapo, na Paulo anamfahamu kwa sababu wamejua Paulo ameokoka, anahubiri Injili. Lakini ninyi ni akina nani? Yaani in which position you are operating? Yaani unafanya kazi kwa nafasi gani, kwa mamlaka gani? Anasema mstari wa 16, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Na kujeruhiwa. Unakuwa uchi afu bado unajeruhiwa. Uchi kwa maana ya kwanza uchi ni kwamba bila nguo, yani walichaniwa nguo. Lakini uchi mwingine ni aibu. Ni aibu. Umejifanya mbabe kukemea mapepo, lakini haupo kwenye ile position. Ile position takwambia baadaye tunavyoendelea position gani. Lakini kuna position ambayo ukiwepo una uwezo wa kuamuru mapepo, una uwezo wa kuamuru nguvu za giza, una uwezo wa kuamuru kila hali na mazingira na mambo yanayoendelea ya kutii, kwa sababu you are above them. Uko juu yao. Uko juu yao. Sasa hilo ni jambo la kwanza katika vitu viwili vikubwa vinavyokufanya ushinde. Jambo la pili ni hatua unayoichukua sawasawa na haki, mamlaka au nguvu ulionayo. Swala sio kujua nina mamlaka fulani. Hiyo haina maana yoyote. Haina faida yoyote. Kujua tu kwamba nina mamlaka fulani haina maana yoyote wala faida yoyote. Lakini maana halisi au jambo halisi au chenye faida katika hapo ni kwamba uchukue hatua. Uchukue hatua ya kufanyia kazi kile ulichokiona kwamba nina mamlaka fulani. Jambo fulani sio sehemu ya maisha yangu. Kitu fulani sio cha mahali pangu. Hakitakiwi kuwepo ndani yangu. Unatumia mamlaka ya kukiondoa kwa nguvu za neno la Mungu, kwa nguvu za jina la Yesu. Huyu Paulo waliyemtaja ni kweli, hawakukosea. Huyu Yesu waliyemtaja hakukosea. Maana Paulo kuna wakati alikuwa anapita, anahubiri, anapita, kivuli chake kinaponya watu. Kwa hiyo Paulo anajulikana. Kuna wakati leso zinapelekwa kwa Paulo mikononi kutoka kwa wagonjwa ili ziwarudie wagonjwa, zikishawarudia wanafunguliwa, wanaponywa. Huyo ndio Paulo. Na Yesu mwenyewe alijulikana kwamba alikuwa ni mtu wa mamlaka, alikuwa ni mtu mwenye uweza kiasi ambacho pepo kwa yule kichaa wa Ugerasi lilianza kuzungumza hata kabla Yesu hajazungumza. Saa nyingine unaweza kukemea Mpaka hata masaa mawili mtu yuko kimya, haongei, afanye nini? Amefumba mdomo, harespondi. Yani ukisema kwa jina la Yesu moto, nawasha kiberiti, kimya. Kwamba sijui naita malaika wakufunge, wakuchane chane, wakufanye nini, kimya, kwa sababu ya ile position. Lakini pia kuchukua hatua sawa sawa na ile position ambayo Mungu anakuweka au anakupa. Mungu anakupa nafasi, lakini pia Mungu anataka uitumie nafasi. Ndio maana Isaya 60 mstari wa kwanza amezungumza neno fulani la kutafakarisha. Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba Mungu anapoachilia mamlaka ndani yako, Mungu anapoachilia uweza ndani yako, kitendo cha kufanya application, kufanya matumizi ya ule uweza na nguvu ambazo Mungu ameachilia na mamlaka, ndio matokeo ya ushindi yanakuja. Vinginevyo unaweza ukawa unaishi na watu ambao wana mapepo, wachawi, wenye nguvu za giza, waganga, wanasumbua majirani zako, wanasumbua watu wa nyumbani mwako, wanafanya mambo mbalimbali kinyume na kusudi la Mungu kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu hujaamua ile mamlaka uliopewa ndani yako kuitumia sawa sawa, kuitumia kama inavyotakiwa, kuitumia sawa sawa na neno la Mungu. Naomba tutasoma kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kuna siri ambayo natamani tuijue mahali pale. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nimesema jambo la kwanza ni maarifa ya nguvu ulionayo na mahali ulipo. Sasa Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7 inatupa kujua nafasi ambayo Mungu ametuweka katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo gani Mungu ameyachakata na kuyafanya ambayo yametufanya sisi katika ulimwengu wa roho tuwe katika nafasi fulani. Amekufanya wewe uwe katika nafasi fulani. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Asante Yesu. Biblia inasema hivi: nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Mlikuwa wafu. Kumbe wafu sio wale waliozikwa. Kuna wafu wanatembea. Kuna wafu wanatembea. Sijajua wewe unaishi katika hali gani, lakini kuna wafu wanatembea. Anasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu. Kawaida ni mfumo. Kwa lugha nyingine, anaposema kwa kuifuata kawaida, manake kwa kufuata ule mfumo wa ulimwengu huu. Huo mfumo umewekwaje? Yani umekuwa kuwaje? Anasema kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Yani alitufanya hai. Tulipitishwa pamoja na Yesu, yani tukafanywa hai kama Yesu alivyokuwa hai baada ya kufa. Yani tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Anasema mstari wa 6, akatufufua pamoja naye Akatuketisha, sikiliza kwa makini, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anataka atuambie shituka. Yaani anakuambia wewe hapo, shituka katika ulimwengu wa roho, wewe umeketi pamoja naye Kristo Yesu. Anakuambia shituka, angalia, angaza macho yako, uelewe, ujue, usikie, ufahamu kwamba katika ulimwengu wa roho ukishaokolewa, ukishaokoka, Biblia inasema kwamba tafsiri yake umekufa pamoja naye, umefufuliwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho, umeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Yaani hazungumzi kwa habari ya mwili hapo ulipo, anazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni roho, unayo nafsi, unaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe hapo umeketi pamoja na Yesu. Yaani uko pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Lakini mwilini tunakuona kama kawaida unavaa nguo kama hivi. Tunakuona ukitembea, ukipiga stori, ukifanya nini, ukihubiri, ukienda kusali, ukiimba katika hali ya kawaida ambayo na wengine wanafanya. Lakini Biblia inasema kwamba umeketi pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa lugha nyingine, yule mfalme wa uweza wa anga, mfalme wa uweza wa anga yuko chini yako. Mfalme wa uweza wa anga yuko chini yako. Sasa usishinde kwa nini? Usishinde kwa nini? Na ndio maana nimetangulia kusoma Warumi 8 mstari wa 37. Nataka nikurudishe sasa nyuma hapo hapo kidogo. Warumi 8 mstari wa 31. Biblia inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tafakari tu kwa hali ya kawaida kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa kama hakuna aliye juu yetu, kwa lugha nyingine hakuna ambaye yuko level na sisi, kwa sababu sisi tuko upande wa Mungu, tupo pamoja na Mungu, tupo mkono wake wa kuume pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Maana yake kama hakuna aliye juu yetu, hakuna aliye pamoja na sisi, wote wako chini yetu. Kama wako chini, una uwezo wa kuwakanyaga. Kama wako chini, una uwezo wa kuwakanyaga, lakini ole wako, ole wako wewe ambaye wako juu yako. Ole wako wewe ambaye wako juu yako. Wakiwa juu yako, kwa lugha nyingine maana yake haupo upande wa Mungu. Ukishakuwa nje ya upande wa Mungu, maana yake hawawezi kuwa juu yako. Haleluya. Hawawezi kuwa juu yako. Yaani ukiwa upande wa Mungu, hawawezi kuwa juu yako. Ukiona huko nje ya upande wa Mungu, manake ujue hakika wanaweza kaa juu yako na watakukanyaga. Kwa pale ni kukanyagana. Either aliye juu anamkanyaga wa chini. Kama wewe uko juu utamkanyaga wa chini. Kama yeye yuko juu, ufalme wa giza uko juu, mfalme wa uweza wa anga yuko juu, atakukanyaga wewe. Luka 10:19 anasema, tazama nimewapa amri. Nimewapa nini? Amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakacho wadhuru. Kwa nini? Kwa sababu you are in that level. Upo katika level ya juu. Uko katika level ya juu kiasi ambacho shetani hana uwezo wa kukukanyaga. Wewe ndiye ambaye unamkanyaga shetani kimsingi.
Wewe ndiye ambaye unamkanyaga. Haleluya. Tunaendelea. Sasa katika kitabu cha Efeso sura ya kwanza mstari wa 7, shetani alijiwekea kawaida fulani za kuendesha wanadamu baada ya mwanadamu kuasi. Yaani mwanadamu alipotenda dhambi akaasi, akafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana kufanya dhambi ni kuasi. Sasa mwanadamu alipofanya hivyo, Biblia inasema kwamba shetani akaingiza kawaida za mkuu mfalme wa uwezo wa anga, kawaida. Zile kawaida ndizo ambazo zikawa zinaendesha dunia, zinaendesha watu wa dunia, zinaendesha watu wa dunia, zinaendesha watu wa dunia. Zile kawaida zile zinaendesha watu wa dunia. Maana yake kuna namna ambayo watu wa dunia walikuwa hawana uwezo wa kwenda tofauti kimfumo na ule mfumo ambao mkuu wa uweza wa anga alikuwa nao au alikuwa anautumia. Haleluya. Ndio maana kwa lugha nyingine ina maana kwa mfano ukizaliwa nyota yako ilikuwa yani kawaida ile nyota ifichwe. Ile nyota ifichwe. Kama kulikuwa na vitu fulani ambavyo Mungu anataka uje uvifanye baadaye, shetani alikuwa na uwezo wa kuficha kabla hujafikia uwezo wa kujitambua. Kwa sababu Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 Biblia inasema hivi, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwenguni. Kulikuwako na nuru halisi. Kuna nuru, kuna nyota, kuna nuru. Nuru ambayo inamtia nuru kila mtu anapokuja ulimwenguni. Kulikuwako na nuru halisi. Yohana 1:9, kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwenguni. Sasa shetani anaficha ile nuru yako, ile nyota. Ndio maana hata mfalme Herode aliposikia kwamba kuna nyota, mamajusi wanafuatilia nyota kwamba kuna mfalme amezaliwa, akataka afanye mashambulizi. Lakini as long as nyota imeshakuwa inang'aa, hakuna namna ambayo Herode anaweza kuiondoa. Lakini shida ni kwamba shetani anahakikisha anaificha nuru kabla hujaiona au kabla wengine hawajaiona ambao watakuwa ni sapota wako, ili mwisho wa siku usipate kukutana na nuru yako. Lakini neema ya Mungu ikusaidie nuru yako ikakutane na wewe katika jina la Yesu. Kuna wengine, kuna mfumo au kawaida ya ulimwengu ambao shetani ameiweka. Ameweka kwamba kwa mfano usifunge ndoa kabla haujazini. Yani mpaka uzini kwanza. Ndio maana watu wengi wanaingia kwenye ndoa lakini wameshaharibu. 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 Hiyo ndio kawaida ya ulimwengu, shetani ameshaiweka kukunyima vitu fulani kwenye ulimwengu wa roho kupitia ndoa. Anahakikisha kwamba unaingia kuzini kwanza kabla hujaingia kufunga ndoa, hujaanza kuishi katika maisha ya ndoa. Kawaida ya ulimwengu kwamba ufeli kwanza ndio uanze kufanikiwa. Yaani shetani ndio ameiweka hiyo kawaida. Kwa sababu unaposikia mfalme wa uweza wa anga, manake yeye ndio yuko juu ya zile mamlaka za giza chini yake. Tutaona kwa sehemu, sio kwa ajili ya kujua nguvu walizonazo ufalme wa giza, lakini katika kujua mamlaka ambayo tunayo na wapi tupo. Kuna mfumo wa ulimwengu, kawaida ya ulimwengu ya kwamba uwe wazi, uwe prone, uwe wazi kwa magonjwa, umaskini, vifungo na kadhalika, mpaka utakapokubali kufunga mkataba wa kiutumishi au kiagano na ufalme wa giza. Hapo ataigiza kukuprotect. Ndio maana unasikia leo watu wengine ni Wakristo, amenunua kiwanja anasema mpaka nizindike kwanza.
Mpaka nizindike, nifanye mazindiko. Amenunua nyumba mpaka azungushie dawa au achimbie dawa. Aoge dawa. Wengine wanaambiwa wakaoge makaburini dawa au maji ya maiti. Wengine wanaambiwa kwamba watoe kafara. Wengine wanafanya mambo yasiyofaa. Haya ni maagano au mikataba ambayo shetani anataka ufanye ndo uonekane uko safe, uonekane uko sawa, uko na ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu ndo mfumo au kawaida ya ulimwengu huu ambayo inaendesha dunia kwa wana wa kuasi. Wana wa kuasi. Sasa wana wa kuasi ni wale ambao wanatenda dhambi, wale ambao wanafanya uasi mbele za Mungu. Sasa unaweza ukaingia kwenye hilo kundi, ukajikuta unaingia kwenye hilo kundi kwa sababu mwana wa kuasi sio kitu cha ajabu. Mungu anakwambia fanya kitu fulani, haufanyi, hiyo ndio kuasi kwenyewe. Tutaona mbele kidogo. Kuna wakati mfumo wa ulimwengu huu unasema huwezi ukapata kazi, ukapanda cheo au kufaulu masomo, unasoma chuo na kadhalika bila kutoa rushwa. Rushwa ya pesa, rushwa ya ngono. Yaani kuna namna ambayo hiyo tunaita kawaida, kawaida ya ulimwengu, kawaida ya nini? Ya ulimwengu. Yaani shetani anaiweka. Shetani anaiweka kawaida ya ulimwengu ili kufanya wewe ufanikiwe, ufanikiwe baada ya kufanya agano naye, ufanikiwe baada ya kufunga mkataba naye. Sasa hizo ndo zinaitwa kawaida za ulimwengu. Ndo yule mkuu we mfalme wa uweza wa anga, mfalme wa uweza wa anga, huyo ndiye ambaye anahakikisha anakupitisha kwenye hizo kawaida, kama ndani yako hujakubali kupita kwenye neema, sawasawa na kitabu cha Waefeso ambacho tumesoma sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 7. Sasa natamani nikupitishe katika mfumo ambao utanielewa vizuri. Nataka nikupitishe mfumo ambao ujue mpangilio wa kimamlaka ambao ulikuwepo kabla ya Adamu hajaasi, baada ya Adamu kuasi, na baada ya neema ya Yesu kuingia kwa mwanadamu. Neema ya Yesu kuingia. Sasa kabla ya kuasi kulikuwa na mfumo huu hapa. Mwanadamu alipewa nafasi ya kumiliki na kutawala na kutiisha moja ya falme za Mungu. Kwa maana gani? Kwamba Mungu hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Kwa Mungu alipoumba mbingu na nchi, alifanya mbingu kuwa ni mbingu zake. Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo anaposema mbingu ni mbingu za Bwana, maanake hakuna mbingu moja, ziko nyingi. Ziko nyingi kwa mfumo gani? Ziko nyingi, baadaye tutakuja kuona sana sana, kesho nitakupitisha kwenye hilo eneo. Lakini mbingu ziko kwa maana ya namna Mungu amejiweka. Mungu amejiweka katika nafasi tatu, katika nafsi tatu. Usishangae naposema nafasi na nafsi. Nafasi, position, nafsi tatu. Amejiweka katika nafsi tatu. Hizo nafsi tatu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa wote hao kila mmoja ana ile mbingu yake. Yaani sijui kama utanielewa. Yaani ukichola kuna hesabu fulani wale waliosoma wanajua. Ukifika form 2 kuna hesabu inaitwa set, hesabu ya set. Ile hesabu ya seti unaweza ukachola seti tatu, seti za vitu vitatu pamoja ambazo zina share, yani zina share pamoja.
Ukazungusha maduara matatu ambayo yakawa katika namna ambayo yanashare kwa pamoja, lakini kila mmoja ana uwezo wa kufanya kazi kutokana na mfumo wa mwingine. Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, ina kiposition chake, ina nafasi yake, inaitwa mbingu. Mungu ana nafasi yake, ana position. Mungu Baba ana mbingu. Yesu ana mbingu, yani kwa maana ya ile nafasi ya kiutawala, nafasi ya kufanya, nafasi ya kuendesha mambo. Yani kwa mfano wewe una moyo, una mikono, una miguu, una kichwa. Wakati miguu imetulia, mikono inaweza ikawa inatoa ishara kama hivi. Miguu imetulia, lakini sio kwamba sio wewe, ni wewe. Lakini mikono inafanya ishara, miguu imetulia. Wakati mwingine umelala kabisa, mwili umetulia, lakini mapafu yanafanya kazi, yanatanuka na kusinyaa. Lakini ni wewe, ni wewe. Ndivyo ilivyo na Mungu. Yeye Mungu anafanya kazi kwa namna hiyo, au amejiweka tu yeye anavyopenda, amejiweka kwa namna hiyo. Ndio maana hata katika Uumbaji sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya uso, juu ya uso wa maji. Mungu akasema. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ametulia, lakini Mungu akasema na iwe nuru. Kusema ni neno, neno ni Yesu. Manake anamwachilia Yesu kujiungamanisha na Roho Mtakatifu kupitia mamlaka ya Mungu Baba ili kufanya nuru itokee. Na Biblia inasema ikawa nuru. Na Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Kwa nini Mungu ameingia kutathmini kwamba nuru ni njema au sio njema? Afu akaona ni njema. Anaingia kutathmini kwa sababu ile nuru wamehusika watatu katika mmoja. Yeye amesema, ameachilia neno. Roho Mtakatifu huwa anatii neno la Mungu, anafanyia kazi neno la Mungu. Neno la Mungu ni material ya Roho Mtakatifu kufanyia kazi fulani. Kwa hiyo imefikia mahali Roho Mtakatifu kwa sababu ya ule utulivu imemsaidia kusikia neno la Mungu la naiwe nuru katikati ya giza. Roho Mtakatifu akaenda akachakata lile neno akalifanya litokee katika namna ya kimwili, itokee nuru. Na nuru ilipotokea, Mungu akaiangalia, akatathmini, akaona kwamba hii nuru ni njema. Hii nuru ni njema. Sasa katika namna ambayo Mungu ameumba mbingu, ameumba katika nafasi tatu, ambazo hizo nafasi tatu ni ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Zote ziko in the same level, ziko katika namna moja, kwa sababu yeye ndio yeye, yani ndio Mungu. Kwa hiyo viko katika level moja. Ndio maana ukisikia unaambiwa mbingu ziko saba, mbingu saba, ujue kwamba huyo ni tapeli anakuambia hivyo. Mbingu ziko tatu kwa maana ya Mungu na nafsi zake. Tutaona tu kesho, kuna andiko linatupa uwazi kabisa. Amesema mtumishi wa Mungu kwamba jinsi alivyoinuliwa mpaka mbingu ya tatu. Tutaona, sio kipengele cha leo, lakini natamani ujue kwamba mbingu ziko tatu. Sasa katika uumbaji hizo mbingu tatu au mbingu ndo Mungu alijiwekea kwamba ni za kwake zile, lakini nchi akawapa wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa na mamlaka ya kufanya chochote juu ya nchi, kuamuru chochote juu ya nchi, kutoa maelekezo ya kufuata juu ya kitu chochote juu ya nchi. Hiyo ni kabla ya kuasi. Baada ya kuasi, shetani alipoasi na Adamu naye akashawishiwa akaasi, kukawa na mfumo fulani kuanzia mbinguni mpaka ufikia kwa mwanadamu, kukawa na mfumo fulani. Nitakuelezea. Mbingu ziko pale pale, shetani hana uwezo wa kudisturb mbingu, hana uwezo wala hata kugusa tu mbingu, hana uwezo. Yaani hana uwezo.
Wala kudisturb ratiba zozote zile za kimbingu kule mbinguni hana uwezo. Kwa hiyo baadaye ikawa hivi, Adamu ameasi. Adamu alipoasi, ina maana kwanza amemuuzia shetani nafasi. Ile nafasi ya kutawala vyote amemuuzia shetani. Kwa hiyo shetani automatically amepanda kuwa position fulani. Na shetani naye ana utawala wake, ana separation of power, ameweka mamlaka yake. Shetani pale juu anaitwa Mungu wa dunia hii au mkuu wa ulimwengu, au mkuu wa, yani Mungu wa dunia hii au mkuu wa ulimwengu, yuko pale, ambayo tumeona ni mfalme wa uweza wa anga, yuko pale. Baada ya pale, ina maana anayefuata ni wanaitwa wakuu wa giza, wakuu wa giza hili, wakuu wa giza. Tutaona tunavyoendelea, kwa sababu leo ni siku ambayo tunaweka msingi katika mambo haya ili tuone jinsi Mungu alivyoweza kumuinua mtu ambaye anajiweka mikononi mwake. Kwa hiyo baada ya pale, nafasi inayofuata baada ya kutoka mkuu wa ulimwengu au Mungu wa dunia hii, wanafuata wakuu wa giza. Na maana wanafanya kazi zile zile ambazo anazifanya yule wa juu, lakini in partition katika maeneo mbalimbali. Baada ya pale wanakuja wanaitwa wakuu wa anga, wakuu wa anga, wakuu wa anga. Sasa wale ndio ambao wanaweza kuwa na uwezo fulani wa kuzuia vitu fulani vya kimbingu kushuka kwa mwanadamu kutokana tu na mazingira yanayoendelea hapa chini. Tutasoma habari za Danieli tunapoendelea siku ya kesho. Tutasoma habari za Danieli. Sasa baada ya pale ndo chini sasa, kwa mamlaka ya shetani chini ndo wa mwisho wale ni mapepo, majini, vinyamkela, nguvu zote za giza ziko pale. Hata mawakala unaoona mbalimbali wa giza, wachawi na nini, walio wengi wanadondokea pale. Baada ya pale, yani kwenye ile level ndo mwanadamu anakuwepo sasa. Mwanadamu yule aliyeasi, mwanadamu aliyeasi anakuwepo pale chini. Sasa hiyo ni baada ya kuasi. Ashukuriwe Mungu aliyefanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko ufahamu wetu, kuliko tulichokifikiri. Sasa baada ya Yesu kufanya ukombozi, Mungu akafanya jambo la kipekee. Tumesoma hiyo Efeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu akafanya jambo la kipekee kwa sababu yule mwanadamu aliyemkubali kumpokea yule pale chini pale, katika zile mamlaka zote nimesema mpaka chini, pale chini pale, Mungu alimfanya yule mwanadamu aliyempokea. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu au wana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wote waliompokea aliwafanya wana wa Mungu. Kwa lugha gani? Kwa lugha hii ya Waefeso 2:1-7 anasema akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho wewe uko mbinguni. Kwenye ulimwengu wa roho wewe uko mbinguni. Wewe uko mbinguni. Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Alafu nchi akampa mwanadamu. Sasa shetani akaingilia kati, akaingia akanyang'anya mamlaka. Sasa Mungu amefanya kitu cha zaidi, kwa sababu hajakurudishia tu labda nchi, amekupeleka mpaka kiwango cha kuishi katika level ya mbingu, kiasi ambacho hakuna awezaye kukugusa kama wewe hujajitoa mikononi mwa Mungu. Hakuna. Hakuna. Una nguvu kubwa kiasi cha ajabu sana. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 12, soma mstari wa 7 mpaka wa 12. Biblia anasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na wote mkaao humo. Ole wa nchi ambako kuna mwanadamu aliyeasi. Ole wa nchi na bahari, kwa kuwa yule mwovu ameshuka kwenu.
Ibilisi ameshuka kwenu kwa ghadhabu na hasira nyingi, akijua wakati wake ni mchache. Kwa hiyo huku ole inawahusu wale ambao wamekataa kutembea katika mapenzi ya Mungu, wamekataa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hiyo ndio ole inawahusu hao. Haleluya. Haleluya sana. Najua nimezungumza, umenielewa kwa sehemu. Kesho tutaendelea kuchimbua zaidi, tujue hizo nafasi ambavyo zinafanya kazi. Sasa tuguse kidogo kwa habari ya kazi za Mungu wa dunia. Kazi za Mungu wa dunia. Huyo Mungu wa dunia ambaye ndio shetani anafanya kazi gani? Anafanya kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kupofusha fikra za wasioamini ili isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo Yesu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 tutasoma. Haleluya, haleluya, haleluya. Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Kesho usiache kufuatilia kwa sababu kuna mambo mazuri sana juu ya kuhusu wewe, yanayokuhusu, na mimi niko kuzungumza yanayokuhusu, kwa sababu shetani alikuficha kwa muda mrefu usiyajue, lakini Mungu yupo kuyafunua, kuyaweka wazi. Sasa katika kitabu cha Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura ya Mungu, sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Nuru ya elimu. Nuru ya elimu. Ndio maana hapa nimesema anapofusha fikra. Elimu ni mawazo yanayoingia katika ufahamu na kuleta fikra. Fikra ndio inayokusaidia wewe kufanya maamuzi. Kwa hapa kazi yake mojawapo, anapofusha fikra za wasioamini. Yaani wewe ukiwa uamini jambo fulani la kimungu, shetani anakuwa na uwezo wa kupofusha zaidi ili isikuzukie nuru, usipate kweli. Ndio maana kuna mtu mmoja, ilikuwa ni issue za kunena kwa lugha, akaniambia kwamba bana, mimi kunena kwa lugha huwa siamini. Kwa nini uamini? Anasema yani mimi naonaga tu kama watu wanaigiza. Yaani shetani anatia upofu, anawapofusha fikra, anapofusha. Anasema mbona mimi naonaga kama watu wanakalili. Nikasema umewahi msikia mwalimu Akasege akiwa ananena kwa lugha? Akasema ndio. Nikasema sawa. Umewahi sikia mafundisho yangu au nikiwa kwenye maombi nimenena kwa lugha? Ndio. Vinafanana, vifanani. Umewahi msikia mtumishi fulani? Nikamtaja mtumishi fulani. Umewahi sikia mtumishi fulani ananena kwa lugha? Ndio. Akasema hapana. Nikasema basi nakurushia nani? Nakurushia akaunti yake ufuatilie uone anavyonena kwa lugha, alafu useme zinafanana, zinakaririka. Alipokuwa anafuatilia ile akasema mbona hata huyo inaonekana ni kama anasoma hivi kwenye tablet. Yaani shetani anazidi kupofusha kwa sababu hajaamini, hajakubali kuamini kile cha Mungu ambacho kipo kimaandiko na uthibitisho wake. Basi shetani anapofusha fikra, anamfanya asielewe, anamfanya asijue zaidi. Hiyo ndio kazi ya kwanza ya Mungu wa dunia hii.
Kazi ya pili ni kuhakikisha anafifisha uhakika ulionao mwamini juu ya kweli ya Mungu kwa kukuletea mbadala wake, au tunaita hila. Hila ni uongo unaokaribiana na ukweli. Ni uongo unaokaribiana na ukweli. Ni sawa na umeenda dukani kununua gari, unataka kununua gari fulani, unaambiwa usinunue Cruiser, nunua Nissan Patrol. Sasa unapoambiwa hivyo, ina maana kuna namna unapelekwa kwenye habari fulani ambayo inafanana kidogo, lakini saa nyingine ikawa ni ya uongo. Wewe fuatilia. Adamu na Hawa wamepewa kula matunda yote ya bustani kasoro tunda hili. Lakini shetani anakuja anawaambia hilo tunda moja ndio la thamani kuliko matunda yote ambayo mlikuwa mnakula. Anawatengenezea kaila. Anawahamisha kwenye uhakika. Maana Mungu alipokuwa anawaambia anasema mkila hili tunda hakika mtakufa. Anawahamisha kwenye hiyo hakika. Anawaambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba mkila matunda ya mti huu mtakufa. Eva akasema ndiyo, Mungu kweli alisema tukila tutakufa. Sema wapi? Mungu anajua mkila mtafumbuliwa macho na mtajua mema na mabaya, mtakuwa kama Mungu. Eva anaanza kushtuka. Anaangalia tunda. Mbona linatamanika kwa macho? Mbona linapendeza? Ni kama linafaa kwa chakula. Hafu ni mti wa uzima. Ngoja nile. Kwa hiyo amehakikisha amefifisha ule uhakika. Yaani Mungu amezungumza na wewe jambo fulani. Saa nyingine Mungu anazungumza na wewe kuhusu mafanikio yako. Kwa ndoto, kwa maono, kupitia watumishi, kwa mafunuo, kwa namna yote ile, kwa neno la Mungu anazungumza na wewe. Lakini shetani anakuja kuingiza kitu. Akishaingiza unahama kabisa. Unajiona hufai. Unajiona huna maana. Unajiona wewe ni wakufa tu. Wewe usifikiri kwamba watu wanaojinyonga huwa wanaanzaga tu. Mwanzo alikuwa anajua yeye ni mwanadamu wa kawaida. Lakini mwanzo alikuwa anajua pia kwamba watu wanampenda. Lakini baadaye anaanza kuona watu wanamchukia. Anaanza kuona yeye duniani hapa hakuna mtu ambaye ni rafiki yake. Anaanza kuona hakuna mtu ambaye atakuwa karibu naye na ni msaada wake. Kwa bora afe. Alafu wanafikiri, wanadanganya, yani shetani anadanganya kwamba kufa ukapumzike. Kufa ukapumzike, anajua kifa anaenda kupumzika. Kumbe maskini anakoenda ndio mateso yapo zaidi kuliko haya ambayo alikuwa nayo duniani, ambayo light kama angekamata usukani na kutembea katika mwendo na njia ya Mungu, angeona neema ya Mungu juu ya maisha yake mbele, ambayo ni kubwa kuliko ile ambayo alikuwa anaitazamia. Kuna wengine wanadumu na magonjwa muda mrefu kwa sababu shetani anawaingizia hofu. Kuna wengine wanadumu na dhambi. Naambia wewe dhambi wewe huwezi ukashinda wewe. Zinaa, wewe kijana wa kiume, mwili unachemka, damu inachemka, sijui haigandi, damu inachemka. Wewe huwezi ukaishinda hiyo bana. Tumia ujana wako bana. Huko mbele utabanwa, ukishaoa utabanwa. Ukishaoa utabanwa, au unaambiwa kwamba wewe mke mmoja hata kutosha wewe, tafuta mwingine, tafuta mchepuko, tafuta kipande cha pembeni. Kumbe maskini unapotezwa. Unaumwa ugonjwa ambao unaambiwa kwamba huu ugonjwa tena huo uhakika unahamishwa. Yaani unaweza ukasoma neno la Mungu ukapata uhakika wa uponyaji. Ukienda hospitali unaambiwa kwamba huu ugonjwa, hapa juzi juzi tu tumekutana na mgonjwa mmoja ambaye alikuwa na hii shida. Tumemhangaikia, tumemfanyia upasuaji, lakini bahati mbaya amefariki. Na hata mwaka jana ilikuwa ni hivyo. Yaani ugonjwa huo ukipona ni kwa neema tu. Na wewe huku neno limekwambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. So, inawezekana tumepona mengine lakini sio huo kwangu. Unaanza kutia shaka, unaanza kupata wasiwasi. Shetani anakamata fikra zako. Anaanza kuzitwist, anaanza kuzibadilisha kupeleka kwenye tune ya kwake. Anakuhamisha kabisa. Neema ya Mungu ikakufunike katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawe juu yako na kukulinda fikra zako.
Katika jina la Yesu. Ile chapeo ya wokovu ambayo ndo helmet kama kofia, ikalinde ufahamu wako, ikalinde akili yako, ikalinde ubongo wako, ikalinde na moyo wako. Usihame kwenye kusudi la Mungu, usihame kwenye neno la Mungu. Nami nakuombea katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu aliye hai ikawe juu yako katika jina la Yesu. Kila mamlaka isiyo sawa mbele yako inayotia elimu zisizofaa juu yako ili kukuhamisha kwenye uhakika wa neno la Mungu, uhakika wa nafasi ulio nayo katika Kristo Yesu, ninaiondosha kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikafanya kazi na kukubadilisha na kukuweka kwenye position yako kiakili, kifikra na kiufahamu, ukawe mshindi katika kila eneo katika jina la Yesu. Iwe ni magonjwa, ukawe ni mshindi juu yake. Iwe ni umaskini, ukawe ni mshindi na kupata utajiri. Iwe ni vifungo, ukafunguliwe katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Haleluya. Karobozi kiridia roboza debo karidia, kwa jina la Yesu. Naona kuna mtu mmoja ambaye anaumwa, ana shida ya damu, ana shida ya damu kiasi ambacho kila wiki anafanyiwa kitu kinaitwa dialysis, kitu kinaitwa hivyo, yaani kama kusafishwa damu kila wiki. Katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu inakuponya sasa. You are raising up katika jina la Yesu. Unainuka sasa katika jina la Yesu. Unainuka sasa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Damu ya Yesu inashughulika na shida yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Roja kizi ya manda raboya keta borori ya kanda zadoya bazeke. Wewe ambaye kila ukinunua shamba, yule ambaye alikuwa amekuuzia alikuwa anafanikiwa, lakini wewe umenunua haufanikiwi, haupati mazao yanayokusudiwa. Ninaachilia neema juu yako, kifungo hicho kinaondoka katika jina la Yesu. Shamba lako linakuwa la kwako, halitatumiwa na ufalme wa giza katika jina la Yesu. Unamiliki cha kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the mighty name of Jesus. Radoza boko shaki amanda. Ninaona ukishinikizwa kufanya matambiko ili ujiondoe kwenye laana. Yaani unaambiwa kwamba unatakiwa kutoa sadaka, sadaka kwa mizimu ya ndugu zako waliofariki, mizimu ya ndugu zako waliofariki. Unaambiwa hivyo, unatakiwa kutoa sadaka katika jina la Yesu. Ukaingia ufahamu mpya ndani yako na kulikataa kwa ujasiri hilo jambo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu akutetee katika jina la Yesu. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Mungu akunusuru katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Sante kwa ajili ya neno la siku ya leo. Sante kwa kuwa Mungu unafungua maisha ya watu. Sante kwa kuwa kila haja ya moyo wa mtu inashughulikiwa katika jina la Yesu. Kila ambaye ametulia anaangalia hii video wakati huu katika jina la Yesu Kristo, kama kuna nguvu yoyote ya giza juu yake, ninaiondoa katika jina la Yesu. Kama kuna mapepo, kama kuna majini, kama kuna uchawi, kama kuna uganga, kama kuna ulozi uliofanyika juu yake, kama kuna alama zozote za ufalme wa giza, mikataba na vifungo vikatoke kwa jina la Yesu, vikatoke kwa jina la Yesu, vikaachia kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikaachilia ushindi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Tuendelee kwa pamoja katika kipindi cha siku ya kesho, majira na wakati kama huu. Damu ya Yesu ikawe juu yako na kukulinda katika jina la Yesu. Endelea kumpenda Bwana Yesu, ndiye sababu ya ushindi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama una shida binafsi au na jambo unataka kushirikisha au unataka kutoa sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu, namba ziko hapo kwenye screen 0757 35 05 27. Hiyo ni M-Pesa. Mungu akubariki. Kesho nitataja njia mbalimbali nyingine ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kutoa sadaka yako, lakini katika mawasiliano ya WhatsApp utatumia hiyo namba. Lakini kama unataka unitafute kwa njia ya message ya kawaida au kupiga ni 0620 0620 499 391. Mungu akubariki na akutunze sasa Na hata milele, katika jina la Yesu. Amen.